Hata usiku wa leo.
Huku joto la kisiasa likiendelea kushuhudiwa humu nchini, vijana wamehimizwa kutoruhusu wanasiasa kuwatumia vibaya, badala yake wazingatie masuala ambayo ni muhimu kwao ili kujiendeleza. Imebainika kwamba ingawa serikali ina fursa mbalimbali za kibiashara kupitia miradi, vijana wengi hawana ufahamu kuhusu nafasi hizo. Baadhi ya vijana eneo la Kilifi Kaskazini wamewataka viongozi wa kisiasa kuwawezesha vijana kwa kutoa maelezo ya kutosha kuhusu nafasi za ajira zilizopo badala ya kujihusisha na siasa zisizo na manufaa.
Nasema ujitume. Kuna jina 500,000.
Kwa Kilifi nimesikia kuna fish landing site pale Old Ferry. Kuna opportunities hapo, kumaanisha wavuvi wakileta samaki zao pale, they can even they are able to preserve them before they get to market. Sasa mtu wa salon kuna opportunity hapo akiangalia, kwa sababu kama wamama wakienda kuchukua samaki, unaweza watengeneza nywele wakienda.
Serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba hii information imepata watu wengi zaidi, na wakati inavyopata watu wengi zaidi, pia serikali tunaiomba iendelee kuongeza hizi numbers ili hawa wafaidi wa miradi kama hii ya serikali wawe wengi zaidi, kwa sababu ukizingatia kwamba 65% ya population ya Kenya ni vijana. Hii inamaanisha kwamba serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba opportunities nyingi inazozicreate ziwe zinalenga vijana, ili kama taifa tuweze kusonga mbele kwa pamoja.
Sasa mimi ombi langu kwa viongozi wa create more awarenesses to these youths, especially hawa machiefs wetu. Machiefs wetu wana hold mikutano mara kwa mara. Kuwe kama kuna kitu chochote kimetokelezea, kiwe kinaweza kikawafikia machifu wetu, na machifu wetu waeneze kwa wale wazee wa mitaa, na huo ujumbe uenee kwa uharaka.
Kukosekana kwa maelewano baina ya serikali